Kukoga kuna faradhi. Faradhi ya kwanza ya kukoga ni kutia nia. Katika kukoga kwa lazima, nia inatakiwa iwepo kwamba unakoga kujisafisha kutokana na hadathi kubwa, unakoga kujitoharisha kutokana na janaba, kutokana na nifasi. Na nia ile tutakuja kuisoma baadaye kule tutakapokwenda kwenye mlango wa udhu ambao utakuwa unafuatia tukimaliza mlango huu. Nia inatakiwa ifatane na kitendo cha mwanzo unachofanya. Kwa hiyo kama ni maji unajimwagia, wakati unajimwagia na nia yako ndio ipite pale. Faradhi ya pili ya kukoga ni kuhakikisha mwili wote umeenea maji. Kisha kuna sunna za kukoga. Haya mawili yakitimia, kukoga kumekamilika. Ndio maana anasema mtu mwenye janaba au anataka kukoga nifasi au kajifungua vile, anaweza kwenda kwenye mto au swimming pool lake lile, akatia nia, akapiga mbizi mara moja, akizama hivi, akiibuka tayari. Sharti ni nia na mwili wote kuenea maji. Lakini kwenye sunna za kukoga, kabla kuna kusema bismillahi, lakini tukumbuke kwa moyo. Pili, kukosha mikono miwili kabla ya kuingiza mikono katika chombo, kama ukogaji wako unahitaji chombo. Mara nyingi mijini huku tena kuna mambo ya shawa tu yale. Tatu, kutawadha kama mtu anayetawadha vile kwa ajili ya sala. Nne, kusugua mwili pamoja na kukunjua yale maeneo yote yenye mikunjo kunjo katika kuhakikisha maji yameingia kila sehemu. Kisha kurowesha nywele, kwa maana kuhakikisha maji yameingia kwenye nywele vizuri. Na hapo panakuja changamoto ya zile nywele zinazofumwa kama rasta kama nini. Katika kuhakikisha maji yanaingia mle, ndio hii ya kurowesha nywele. Kisha kufuatanisha yale yote unayofanya yawe yanafanyika kwa kufuatana. Halafu kuanza kukoga upande wa bega la kulia, halafu kufuatishia kushoto. Kisha kujimiminia maji kuanzia kwenye kichwa, na mwisho kuchelewesha kukosha miguu, yaani miguu inakuwa ndo sehemu ya mwisho baada ya kumaliza kwingine kote. Kwa hiyo kwa ujumla darasa yetu leo inaishia hapa. Sehemu inayofuata ambayo tutamalizia kabla ya kwenda kwenye darasa ya udhu inazungumzia kukoga ambako sio lazima, yani yale majosho ya sunna ni yetu, kama vile kukoga kwa ajili ya swala ya Ijumaa na mingine na mingine na mingine tutakuja kuyaona. Halafu tutaunganisha pamoja na mambo ambayo ni makruhu, yanachukiza kufanya wakati wa kukoga. Tukimaliza hapo itakuwa mlango wetu wa kukoga tumeumaliza. Sasa tutaelekea kwenye suala la udhu. Ndio taratibu sasa tunatoka kule washroom, sasa tunakuja kwenye sehemu ya kutawadhia ili baadaye tuingie kwenye msala kwa ajili ya sala yenyewe.